Ziara yangu mimi ilianzia mtaa wa Mwafute. Mtaa wa Mwafute pale tulitembelea maeneo mbalimbali, tukakutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa bahati nzuri tulikuwa tunazunguka na wataalamu wote wa kata ya Ilemi. Tulikutana na changamoto za wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu kuhusiana na mikopo ya 10%. Lakini bahati nzuri tuna afisa maendeleo ambaye yuko makini, aliendelea kutoa elimu katika kila mtaa tunaoenda na watu walielimika, na hivi tumefungua mlango wetu pale ofisini kwamba kila kijana anayehitaji mkopo wa 10%, kila mwanamama na kila mwanamke, na nawaambia hapa Ilindi, karibuni ofisi ya kata, afisa maendeleo wetu yuko pale, yuko tayari kuwasikiliza. Simama kidogo, njoo hapa wakuone, na mheshimiwa mbunge hapa akuone kabisa, ili wajue wakitaka mikopo ya 10% basi mtamuona huyu katika ofisi yetu ya kata pale uwanja wa James. Lakini mheshimiwa mbunge, changamoto nyingine tulizokutana nazo ni mambo ya ulinzi na usalama. Tulipata changamoto, kuna maeneo kuna vibaka mbalimbali, lakini tumetoa maelekezo kwamba kila mtu anayehamia tunatakiwa tumjue, kila anayeishi katika maeneo yetu tunatakiwa tumjue, lakini pale inapobidi inatubidi tuunde vikundi vya ulinzi shirikishi. Tulikuwa na polisi kata wetu amesaidia kutoa elimu katika maeneo yote yale ambayo kuna changamoto, na tumetoa maelekezo mara moja vikundi vya ulinzi shirikishi viundwe, na sisi kama kata tutatoa sapoti ya vitendea kazi kama tochi na vitu vingine, ili zoezi hili la usalama ndani ya kata Ilemi liwe na amani, kwa sababu lengo letu wananchi wetu waishi kwa amani, wasisumbuliwe na mtu yoyote, ili wafanye biashara zao na mali zao ziwe katika ulinzi. Nampongeza sana polisi kata wetu pale Elibariki, muda wowote anakuwepo na sisi, muda wowote akiitwa sehemu yoyote anafika na anawajibika kwa wananchi wake hao wa kata Ilemi. Tunashukuru sana polisi kata. Mheshimiwa mbunge, huko huko najua unadili sana huko, jeshi la polisi limuongezee posho polisi kata wetu, anafanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa Mbunge, sitasema mambo mengi. Mimi kwenda kituo cha afya, kuna mama kapata ajali na angalia kwa macho yangu, na yule mama alivunjika mguu kabisa, uligeuka na bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba tupiganie kwa hilo. Lakini kwako wewe inawezekana, kama kauli yako mbiu ile ya Uyole kazi, Uyole kweli kazi inaonekana. Mheshimiwa Mbunge oye! Alafu Mheshimiwa Diwani, nikutoe wasiwasi. Mimi ni mjumbe kwenye kikao cha DCC, ni mjumbe kwenye kikao cha RCC. Kwa bahati mbaya Dokta hukuwepo pale wewe, vikao vyote hukuhudhuria, lakini tulikuwakilisha. Swala la advance Lioto Sekondari ni namba 1. Hiyo imeshapitishwa na kikao cha DCC. Kwa hiyo tujiandae kupokea hivyo vidato, Mheshimiwa Diwani, tutengeneze miundombinu iwe freshi, kazi iendelee. Mheshimiwa Mbunge.
Tunashukuru tulienda pale kuzibua mtaro mmoja uliotusumbua sana, nadhani tulikuwa na excavator pale za kutosha. Lakini mheshimiwa mbunge, wale wananchi mvua ikinyesha kama sasa hivi wanawaza watalala vipi. Makochi waliniambia makochi yameshaloa na yamevunda. Kwa lile eneo bado changamoto ni kubwa, lakini kulingana na maelezo ya meneja wa TARURA kwamba mvua zikikata tutaenda kutanua mfereji ule. Kuna mimi nimewapa hayo matumaini wananchi, kwa hiyo wavumilivu. Nadhani pale mvua zitakapokata tutaenda kutanua zaidi ule mfereji ili maji yaweze kupita.
Pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo mlikuwa mkijitokeza kwenye hiyo mikutano walioifanya kwenye mitaa yote na kuweza kueleza hoja zile ambazo mnaona ni muhimu zimfikie diwani, kisha zile ambazo zinatakiwa kwenda mbele basi zimfikie mbunge. Na leo hapa nimezipata baadhi ya hizo changamoto. Sasa Mheshimiwa Diwani, naweza nisizieleze changamoto zote ulizozisema, lakini uhalisia ni kwamba tumezisikia. Zile ambazo zinahitaji kusukumwa mbele tutazisukuma mbele, na zile ambazo tunaweza kuanza kuzifanyia kazi tutazifanyia kazi. Mojawapo ya jambo ambalo limesemwa hapa inahusu ulinzi kwenye hili eneo letu.
Na ametajwa hapa askari polisi wetu wa kata ambaye ana jina zuri, labda jina nalo linashabihiana na kazi anayoifanya. Lakini kwa kweli anajituma sana huyu mtu, na hajaanza leo, kwa sababu huko nyuma ameshafanya matamasha ya vijana, watu wafanye michezo, anahamasisha jamii. Kwa kweli tunakupongeza sana, na mimi naungana na maneno yote aliyoyasema diwani, isipokuwa moja tu, lile la posho, kwa sababu lina utaratibu tofauti. Lakini sifa zote kwa kweli alizopewa anastahili, na mimi ni shahidi wa hayo. Kwa hiyo unafanya kazi nzuri sana, sisi Wanailemi tunakushukuru, na mimi kama mwakilishi wa Wanailemi nakushukuru sana, na naungana na aliyosema diwani. Sasa kwa sababu wakati inatajwa posho hapa hivi, ni wote mlipiga makofi au ni wachache tu? Wote mlipiga makofi? Ah, basi sawa, hamna neno. Madam mbunge leo kaja, mimi nitampa posho. Mimi leo nitampa posho ili aweze kufuturu vizuri, maana unajua safari hii Kwaresma imeungana na Ramadhani. Kwa hiyo kama hukufunga Ramadhani umefunga Kwaresma, si ndio jamani? Kwa hiyo leo futari atakula posho. Leo atakula posho kwa sababu wote tumekubaliana yeye atuwakilishe, si ndio jamani? Sasa yule ambaye ni jirani yake akialikwa, haya tutasema alhamdulillah. Kama hata alika mtu pia ni sawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi nzuri. Changamoto nyingine aliyotaja hapa Mheshimiwa Diwani inahusu upatikanaji wa maji, lakini ametoa ufafanuzi kwamba ndugu zetu wa mamlaka ya maji walifika hapa na wameweza kutatua changamoto hapa na pale, na hapa Ilindi pia watakuja ili waendelee kuangalia changamoto iko wapi, kwa sababu kwa maana ya maji kufika kwenye mtaa yamefika, kwa sababu mimi naendaga huko juu huko kwenye misiba na nini, ndio maana nilijua kuna changamoto, tukaenda kufuatilia, maji yakafanya nini, yakaja. Kwa hiyo maji yapo, lakini kama kuna changamoto mahali ya miundombinu au ni mabomba yameziba, kuna tope na nini na mambo kama hayo, hayo sasa ni ya kwenda kuyafungua. Lakini kwa kweli maji Ilindi yamefika, kwa maana ya maji ya bomba. Wana Ilindi au hamna anayetoka kule juu? Maji si yapo kule. Kwa hiyo hizi changamoto maana yake tutazifanyia kazi, lakini kwa ujumla wake nafahamu kwamba kata za hapa Mbeya mjini, kwa maana ya jiji letu la Mbeya, maana mtu akisikia Mbeya mjini anahisi kama Uyole hivi iko wapi? Wote tunaitwa Mbeya mjini jamani. Japokuwa Mbeya mjini ni jina la jimbo, lakini wote tuko Mbeya mjini, wote tuko chini ya Mbeya jiji, sawa. Kwa hiyo maji hayatoshelezi kwa maana ya ule uzalishaji tu wa jumla, maji hayatoshelezi. Lakini tulishasema wakati wa kampeni na jambo hilo linaendelea mpaka leo. Mradi wetu mkubwa wa maji wa Kiwira, Dr. Samia alishatupatia fedha, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya bilioni 117, mradi unaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hoja ya maji tunaimaliza kwa sura hiyo.